Itaendelea kutekeleza huduma zote za kijamii: maji, umeme, afya, elimu na mengine.
Mpango wetu wa kurekebisha gridi ambao ulikuwa na thamani ya karibu dola bilioni 1.9. Hizi ni kufidia uwekezaji ambao haukufanyika. Mheshimiwa Rais papo papo ukatupatia kwa kuanzia shilingi bilioni 500 ya mradi maalumu wa kustabilize grid, wa kuimarisha gridi ya
Lakini kuna kazi nzuri sana zinafanyika kwenye sekta ya umeme na maji. Natambua kazi ambazo zinaendelea kuboresha huduma hizo.
Na vijiji 41 vina umeme na vimebakia vijiji 58 na vitakuwa vina umeme. Tumeahidiwa kwamba mwisho wa mwaka huu vijiji vyote vitakuwa na umeme.
Vijiji vyote 56 vilivyobaki sasa hivi mkandarasi Silo Power yuko site anapeleka umeme kwa vijiji vyote 56 vilivyobaki.
Katika jimbo langu kata mbili na vijiji 16 vilikuwa bado, lakini tunashukuru umeme sasa unakuja.
Katika kipindi tangu nchi yetu hii ipate uhuru, mahitaji ya umeme yamekuwa yanaongezeka kila wakati, lakini katika kipindi cha miezi 6 iliyopita tumefikia rekodi ya mahitaji ya umeme mara nne. Miezi miwili iliyopita tulifikia mahitaji ya megawati 1336, kiwango ambacho hakijawahi kufikiwa tangu uhuru.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.